Wewe pambana naye tu mwenyewe.
Acha uoga we bwana mdogo. Athumani mimi haniwezi. Haniwezi, huu moto ni mwingine. Safi sana bwana mdogo kwa kuitikia wito wa kifo.
Kimewaka. Mimi naenda zangu nyumbani nikale chapati na maharage.
Yule bwana mdogo ni muoga sana. Nilitaka akae hapa ashuhudie kwa macho yake kitu ambacho naenda kukufanya bwana Athumani Makofi. Leo ndio mwisho wako. Babu Komwe mwenye masikio marefu, toka mwanzo mie nakupa nafasi ya kujitetea, nikakwambia rudi ulikotoka, lakini hukutaka kunisikiliza. Masikio marefu ila husikii. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mie ni moto wa kuotea mbali. Huu ni moto mwingine umeingia kwenye mfereji wa makofi. Kula chuma hiyo. Sasa bwana mdogo, unanipiga makofi au unanitekenya kwenye mashavu? Ndio maana nimekwambia leo hutoki hapa, lazima nikuonyeshe cha moto. Mimi ndiye niliyempa kimbola cha kifo bwana Bungubungu, lakini una bahati sana, uliponea chopochopo na sijui ni kitu gani kilikusaidia. Sasa nakupiga hii chuma moja inaitwa kipele mnyegezo, alafu ndo nakupiga kimbola cha kifo. Hautarudi tena duniani wewe. Hiyo kweli kipele mnyegezo. Hilo kofi mie sijawahi kupigwa toka nzaliwe. Halala. Mimi ndo nimekuja kuimaliza hii vita. Sitaki wachawi wapate shida. Wachawi wanatakiwa wawe huru kuchukua kafara, kufanya mambo yao ya kichawi. Wewe unatusumbua sana sisi wachawi. Sasa leo naumaliza utawala wako. Kabla sijakupiga kimbora cha kifo, kwanza nikutie hasira. Nikwambie tu kwamba hadi sasa hivi sidhani kama mama yako yuko hai. Tumemtoa kafara kwa mizimu, kafara ambayo itatuongezea nguvu sisi. Ndio maana nakwambia leo tunakuteketeza, na sio kukuteketeza wewe tu, tunateketeza wewe pamoja na kizazi chako chote. Hatutaki abaki hata mmoja. Mmenichokoza hapo babu, mmenichokoza kweli kweli. Nitakufanya kitu kibaya ambacho hakijawahi kutokea hapa duniani. Unanichekesha sana bwana mdogo. Utanifanya nini sasa, wakati hapo penyewe tayari nishakulegeza mishipa ya fahamu? Kinachofuata ni kimbola cha kifo. Mbona unabadilika sura? Ina maana kimbora hiki cha mkusanyiko wa nguvu zangu zote za kichawi cha kifo kimeshindwa kufanya kazi kwako? Mbona unanipa kitetemo? Nilikwambia mie, asiyesikia la mkuu siku zote huvunjika guu. Mie naitwa Athumani Makofi, wengine waniita mzimu mtu. Mie siwezekani. Hapa leo umeingia cha kike, umevamia msitu wa vibwengo. Nimekwambiaje? Kitu ambacho nitakufanya leo hakijawahi kutokea hapa duniani, na wala sikuachi hai. Leo ndo mwisho wako wa maisha na kuteketeza kabisa, kama mlivyomfanyia mama yangu. Nimeshindwa kwenda kumsaidia kwa sababu mmenizuia kona zote. Sasa leo nitawaonyesha kwamba mie ni katili na kiteketeza hiki kizazi cha wachawi. Kwanza kabla ya yote, na kupiga hii chuma moja ambayo itakulegeza ubongo, inaitwa kilumbi mneso. Kula chuma hiyo. Bwana mdogo, nipe basi nafasi ya kwenda kujiandaa tena. Kweli leo nimeingia kwenye msitu wa vibwengo, nimevamia kambi ndugu yangu na kuteketeza. Nafasi tayari nishakupa ukaichezea. Sasa hivi sikuachi hai na kupiga kimbola cha moto hicho cha kuteketeza, hurudi tena duniani. Huu ndio mwisho wako wa maisha. Ashumani, nipo hapa Shemtoi, nimevaa gwanda zako, nipo vizuri kivita. Sasa ni mwendo wa kuwasha moto. Ni nani analeta upumbavu? Shemtoi, huyu mzee nampige kimbora cha moto, namteketeza kabisa. Nenda pangoni, kawaambie wachawi, ule moto waliokuwa na usubiri kwa hamu sasa unakuja, na wateketeza wote.
Sitaki kuona tena hiki kizazi. Kumrazi kijana wangu, naomba unisamehe sana. Nisamehe kijana wangu jamani. Babu huyo huyo babu kadivanga. Babu huyo huyo babu kadivanga. Ai. Hicho kinyimbo kitaenda kumbembeleza huko kuzimu anako kwenda. Babu kwa heri sana. Tulikwambia sisi tuliza kipembe mnato, hukutaka kushikia. Sasa leo ndo mwisho wako wa maisha. Ota tena nena kufa. Oh. Babu kwisha yake habari. Ashumani, ngoja niende nikawape salamu pangoni. Kanga rubeta na omali huyu. Kwanza sijaridhika. Natamani nimrudishe tena hai ili nimlambe makofi. Ila si mbaya, nishamteketeza huyu. Sasa nakuja kwenu mizimu. Mutaniambia vizuri, mama yangu mmempeleka wapi? Mizimu, sidhani kama nitawaacha hai. Leo nawateketeza na nyie. Pumbavu zenu nakuja. Baba Chanja, unaisikia hiyo sauti? Nafikiri Athumani Makofi anakuja.
Hata akija sasa hivi, sisi tayari kafara tumeshaila. Ndio maana nakwambia mke wangu, sasa hivi tukichukua kafara tunaila vile vile ya motomoto, hamna kusubiri. Maana huyu mtu tukichelewesha kidogo tu anakuwa tayari kashafika. Lakini leo tumemuweza, kafara tushakula. Huna bahati leo, umechelewa. Sisi kafara tayari tushakula. Wewe unatuambiaje sisi tule mboga za majani wakati kafara kibao huko tushakula? Saizi umechelewa. Yaani hapa tumeshiba, tupo skangaga.
Kanga Lubeta, katika siku ambazo mmejitafutia matatizo ni leo. Ile kafara mlokula yule ni mama yangu. Sasa nyie leo mie siwaachi salama, lazima niwapoteze. Kama mmediliki kumteketeza mama yangu kwa kumla, na mie nawateketeza nyie kwa moto. Mzimu kishingo upande, leo ndo itakuwa siku yako ya mwisho na kuteketeza.
Ah, bwana mdogo, usifanye hivyo. Usitufanyie hivyo ndugu yangu, sisi ni wahenga.
Wahenga wa bibi yako. Kwanza kabla ya yote, kula hii chuma inaitwa kilumbi mneso. Kula chuma hiyo. Baba Chanja, mimi nataka niende msalani, haja kubwa imenishika. Hatoki mtu leo hapa. Kama una haja zimalizie hapo hapo. Leo hatoki mtu hapa. Na wateketeza. Mzimu kikofia na kupiga kimbora cha moto. Huu ndo utakuwa mwisho wa maisha yako, pumbavu zako wewe. Mwamla mama yangu, leo siwaachi salama.
Kaka, huyu bwana anatuteketeza kweli. Ota tenane.
Ui, baba Chanja wangu mimi ameteketezwa. Athumani, sasa umemteketeza mme wangu, nani atanitoa upwiru? Shuaini, unawaza mapenzi tu, ndio maana shingo imekupinda kama unacheza singeli. Wewe mwenyewe leo sikuachi salama na kuteketeza, mtaenda kukutana huko motoni. Kanga lubeta nyie. Ah, unaniunguza maini. Mimi ndo Athumani Makofi, mzimu mtu, kanga lubeta. Hawa mabwana nimewateketeza leo kwa sababu wamemla mama yangu. Nimelipiza kisasi. Sasa wamebaki wale vimburunge kule pangoni. Ngoja nikawaonyeshe cha mtema kuni.